Mahali pale ukiwa umefunika macho yako na unasema, mchungaji, ningependa Mwokozi aingie kwenye maisha yangu. Siwezi kusema kwa heri, sina ujasiri wa kusema kwa heri isipokuwa Mungu amekaa ndani yako. Huwezi kuwa na huo ujasiri mpaka Mungu ameingia ndani yako. Uko pale unasema, kwa kweli mimi nimekuwa tu nikienda kanisani, nimekuwa tu na maisha ya dini, lakini kwa hakika Yesu hayuko ndani yangu. Nahitaji Yesu mchana wa leo aingie ndani yangu. Huna haja ya kumwogopa mtu. Uko mahali pale unataka kuokoka, nyosha mkono wako juu. Asante sana, asante kwa uaminifu wako. Asante sana. Huna haja ya kumwogopa mtu, nyosha tu mkono wako juu. Unataka kumpa Yesu maisha. Hii ni siku ya kipekee sana. Huwezi kujua kwa nini Mungu amekuleta mahali hapa. Unajua kwenda kanisani sio ndio kuwa na Yesu. Kuwa na dini sio kuwa na Yesu. Unahitaji kuwa na Yesu kwenye maisha yako binafsi. Awe wa kwako, uwe na uhakika umesamehewa dhambi na maisha yako yabadilike kuanzia mahali hapo. Uwe na uhakika ndani ya moyo, utakuwa na ujasiri wa kusema kwa heri kwa habari ya dhambi na maisha mengine yote. Sogea hapa mbele dadangu. Asante sana. Jesus. Yes. Unafanya uamuzi ambao ni uamuzi muhimu kupita maamuzi yote kwenye maisha yako. Kama kuna uamuzi muhimu kwenye maisha, ni uamuzi wa kumpa Yesu maisha yako. Baada ya sala hii, Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu atakuwa ameingia katika maisha yako na atakuondolea kiu ya dhambi, atakuondolea kiu ya kuishi maisha kama unavyotaka wewe. Atakupa neema ya kumpenda yeye na kutamani kuishi maisha matakatifu. Kazi yako ni kutembea kwenye njia zinazompendeza, kusoma neno lake, kukaa kwenye maombi, kushirikiana na wenzako. Sio kila mtu anayekuja kanisani ameokoka, lakini kila mtu anayekuja kanisani anamhitaji Yesu Kristo. Maana kama unakuja kanisani alafu huna Yesu Kristo, utakuwa una hasara. Lazima uwe na Yesu kwenye moyo wako. Huyo ndio rafiki yako wa kweli. Utalala naye, utatembea naye kwenye gari, atakuongoza, atakufundisha, na kuanzia leo maisha yako yatabadilika. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umeniona. Ninatubu dhambi zangu, ninatubu uovu wangu. Katika jina la Yesu ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Nimekukosea sana kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Nimekuudhi sana. Ninakuomba Yesu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu sasa ninaamini na kuokoka. Ninakataa nguvu za giza, ninakataa nguvu za kuzimu, ninakataa mashetani katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, nipe kiu ya kushinda dhambi, nipe kiu ya kuishi maisha matakatifu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuokoka. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana. Wewe umesema mtu hataweza kuingia katika ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa sababu umemzaa mara ya pili, e Bwana, sio kwa mapenzi ya mwanadamu wala kwa mapenzi ya mtu yoyote, bali kwa mapenzi ya neno lako Jehova. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu juu yake. Ninavunja mamlaka za giza, ninavunja kiu ya dhambi ndani yake, ninavunja malango ya kuzimu, ninavunja mapepo, mashetani. Toweka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka nguvu za giza, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, achia usichana wake, toka, achia usichana wake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka mizimu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Yesu Kristo, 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 moto wa Yesu Kristo. Teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa, teketea mizimu, teketea mizimu, teketea mashetani. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo. Funga milango, Katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Mwachie, mwachie huyu. Haya, funga milango, funga milango. Haya, funga milango. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu. Majini mahaba, mwachie huyo, mwachie huyo. Jini mahaba, funga milango, funga milango, funga milango. Toweka jini mahaba. Una mamlaka ya kumuoa huyu. Navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa na mashetani, navunja kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo. Haya, funga milango, mwachie huyo, mwachie huyo. Moto wa Yesu Kristo. Haya, funga milango, majini, mapepo, mizimu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa nguvu zako na uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, asante kwa neema yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, tembelea watoto wako e Bwana, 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 katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Omba, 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 usishangae, hatujaja sinema hapa. Omba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, namuweka mtoto wako mikononi mwako e Bwana, ninaomba toba kwa ajili yake Jehova. E Bwana, kumbuka rehema juu ya maisha yake na mume wake e Bwana mabwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Ninaachilia damu ya Yesu Bwana juu yake, ninaachilia damu ya Yesu Bwana juu yake, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Oh Bwana mabwana na Mungu wa miungu, wewe ni Mungu unayetufungua, wewe ni Mungu unayetuweka huru. Ninaachilia Bwana damu ya Yesu, ninaachilia Bwana damu ya Yesu, ninaachilia Bwana damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza, majini, mizimu, kwa jina la Yesu mtoke sasa, mwachie kwa damu ya mwana kondoo, mwachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Haya, funga virago, funga virago kwa jina la Yesu, funga virago kwa jina la Yesu, funga virago kwa jina la Yesu. Haya, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu kuunguze mahali ulipo, moto wa Yesu teketea sasa. Haya, teketea kwa jina la Yesu, teketea mizimu ya kila aina, teketea kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu Kristo, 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 angamia, teketea, vunjika, haribika kwa jina la Yesu, toka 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 roho za uharibifu, toka kwa jina la Yesu, toka jini mahaba, toka mizimu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto, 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 moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, neema ya Bwana ikufunike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Yes. Karibu na wewe. Yes, hallelujah, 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 hallelujah. Yes. Basi ibada yetu imefikia mwisho, naomba tufunge kwa sala ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Sifa, utukufu na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu, e Bwana. Tunakushukuru kwa uimbaji, e Bwana. Asante kwa sadaka. Asante Bwana kwa uwepo wa kila mmoja wetu. Asante kila mmoja alivyojitoa dhabihu kwako, e Bwana. Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu. Watoto wako unapotawanyika Bwana, ondoka na kila mmoja wetu Jehova, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Basi jioni utatupa pambio moto moto tunaposalimiana na kumaliza hapa. Hata kama pambio linaimba, wewe ukitaka kuondoka unaondoka tu, sababu tunafikia mwisho. Tumemaliza ibada yetu. Asante sana.